Upande ile wamejaribu hapa, wako wengi na waongee. Sema Bwana Yesu mkuu. Hey. Upande sema Bwana Yesu mkuu. Jehanamu hakuna mtu atakwambia lia. Unaungua, unaungua. Afadhali tupige kelele leo, tuokoke, tutubu, huko tukose kwenda huko, tuende mbinguni tukae na Mungu. Opportunity.
Asante kwa kutujalia fursa hii na kunenea mioyo yetu, ukinenea maisha yetu na kutuuliza ili kwamba
Speaking to our hearts, speaking to our lives, and asking us to take advantage of the patience of God.
tukatumie uvumilivu wa Mungu.
Today these people have repented.
Siku ya leo watu hawa wametubu, wasaidie wabadilishe mienendo yao, wasaidie wabadilishe mawazo yao, wasaidie wabadilishe maisha yao na waachane na dhambi.
Help them to change their ways. Help them to change their minds. Help them to change their lives and forsake sin. Fill them with the Holy Spirit
Kawajaze Roho wako Mtakatifu na uwasaidie waenende katika utakatifu na waone ufalme wa mbinguni.
and help them to walk a holy life and see the kingdom of heaven. Father, I want to thank you and thank Jesus for loving us this way
Baba, nataka nikushukuru na kumshukuru Yesu kwa ajili ya kutupenda namna hii na kutuuliza kwamba tutubu ili kwamba tusije tuangamie.
and asking us to repent that we may not perish. Lord, I ask you to bless these people,
Bwana, nakuomba ya kwamba kabariki watu hawa, bariki wokovu wao, bariki maisha yao, bariki jamii zao, uwabariki na afya njema na hata utwalizi.
bless their salvation, bless their lives, bless their families, bless them with good health and even provision. And I want to ask you, Lord, that you may establish your holiness in their lives
Nataka nikuombe Bwana ya kwamba uimarishe utakatifu wako katika maisha yao na uwahifadhi hadi wauone ufalme wa mbinguni.
and preserve them until they see the kingdom of heaven. In the mighty name of Jesus,
Katika jina kuu la Yesu tunaomba tukiamini, amina.
we pray and believe. Amen. So let us clap as we sit down, blessed people.
Tupige Bwana makofi.
Yesu asifiwe. Kwa niaba yangu na familia yangu tasema pole sana kwa familia. Vile vile nimekuja na pole za Mheshimiwa Josephat Vidinyi ambaye anatoka hapa chini Baraton. Tulikuwa hapa siku ya harambee. Vile vile amekuja ama amenituma na pole zake za kusindikisha. Lakini kabla nitoe, nitasema maneno mawili. Sitapiga siasa sana sababu tuko kwa matanga. Jambo la kwanza, sisi wana Kiminini ni sisi ambaye tunachagua mbunge alafu baadaye tunalia. Haifai tulaumu mbunge, inafaa tujilaumu sisi wenyewe ambaye tunachagua mbunge ambaye hafai. Vile vile yafaa ukumbuke, yule anakununua kwa pesa anaweza kuuza masaa yoyote, si ni kweli? Kama ametoa pesa yake akakununua, nini itazuia yeye kukuuza? Cha pili, huwa tunachagua wabunge ambao wanatoka mbali. Wakati wanatoka kule Nairobi, wakiingia kwa maboma zao hatuwaoni. Raundi hii tuna nafasi yetu, tuna wetu wa nyumbani anatoka hapa chini, akikuja tunamuona ameingia. Wacha 2027 ifikapo tusimame na Mheshimiwa Josephat Vidinyi ndiposa akomboe Kiminini. Alafu kwa wazazi wetu, yale majina ambayo mlinipea za wanafunzi, on Tuesday next week tutakuwa tumefanya kitu. Si Mungu wa amani wabariki. Nina mchango wangu wa shilingi 2000. Asante.
Zaburi 116 mstari wa 15. Psalms 116 verse 15. Psalms 116 verse 15.
Amen.
Amen.
Kitabu ni cha Zaburi ya 115 mstari wa 16, Biblia inasema,
Punguza mic yake. Yes.
kifo cha watakatifu kina thamani machoni pa Bwana.
Sasa kuna kifo ambacho kina thamani machoni pa Mungu. Mtu akiwa mtakatifu akifa ni cha dhamana sana. So kama familia, tamanini sana kuishi maisha ya utakatifu. Najua mna maswali mengi kuhusu baba. Sasa baba, wachane na baba. Aliamua njia ya toba na hiyo ni uamuzi mzuri sana. Haleluya. So hata sisi wote Ya kwamba kifo cha mtakatifu kina thamani, kina faida machoni pa Mungu, maana huyu mtu anaenda moja kwa moja mbinguni. The father of the fatherless
Baba wa wasio na baba na mume wa wajane.
and the husband to the widows. This family have lost their father,
Familia hii imempoteza baba yao Mzee Isomi, na ninakuomba Bwana ya kwamba Bwana kawatazame kwa macho ya huruma na uwapende na waunganishe
Mzee Isomi. And I ask you, Lord, to look at them with compassion and love them and unite them and put the gift of love in their hearts
na uweke ile karama ya upendo ndani ya mioyo yao na roho ya umoja,
and the spirit of unity, and that you may bless this family
ya kwamba Bwana kabariki hii familia na ile wema wa Bwana, bariki hii jamii na kibali chako,
with the goodness of the Lord. Bless this family with your favor and release the authority of the blood of Jesus
na kaachilia ile mamlaka ya damu ya Yesu ikaoshe mioyo yao, ikaoshe mawazo yao, na uondoe tofauti yoyote, na uwabariki na umoja, ya kwamba Bwana
to wash their hearts, to wash their minds, and remove every differences and bless them with unity. That, Lord, you may bless them with your joy.
uwabariki na furaha yako,
That the joy of the Lord becomes the strength of this family.
ya kwamba furaha ya Bwana iwe ndio nguvu ya hii familia.
Lord, I ask you to grant them your peace,
Bwana, ninakuomba ya kwamba kawajalie amani yako, amani ya Mungu, amani inayoshinda ufahamu wa wanadamu, ikatue katika mioyo yao, ikatue katika boma hili.
the peace of God that surpasses human understanding, to settle in their hearts, to settle in this home. Today, Lord, I stand in this land
Siku ya leo Bwana, ninasimama katika mji huu
to declare that there is no other God in this home,
na kutangaza ya kwamba hakuna Mungu mwingine katika boma hili anayestahili kuabudiwa, anastahili kufuatwa, isipokuwa Yehova Yahweh, isipokuwa Yesu Kristo, isipokuwa Roho Mtakatifu mkuu.
worthy to be worshipped, worthy to be followed, except Jehovah Yahweh, except Jesus Christ, except the mighty Holy Spirit. And I ask you, Lord, to close every door
Na kuomba Bwana ya kwamba kafunge kila mlango inayokuja kutokana na ibada ya sanamu kwa ajili ya uchawi na kila nguvu za kimapepo,
for idol worship, for witchcraft, and every demonic powers. And I speak the blood of Jesus
na ninanena na kutamka damu ya Yesu juu yao wote na watoto wao na wajukuu wao, ya kwamba damu ya Yesu itawafunika.
over all of them and their children and their grandchildren, that the blood of Jesus will cover them. Whatever was spoken negative against this home,
Chochote kilichonenwa kinyume dhidi ya boma hili,
I declare it nullified right away.
natangaza imefutiliwa mbali sasa hivi moja kwa moja,
And I decree the blessings of God upon this family.
na ninatangaza baraka za Mungu juu ya hii familia.
No weapon forged against this home will prevail.
Hakuna silaha yote iliyoinuliwa kinyume na hii familia itafaulu.
And no witchcraft will succeed against this home.
Hakuna uchawi itafaulu juu ya hii boma.
And I ask you, Lord, that as you bless them,
Na kuomba Bwana ya kwamba hata unapowabariki kaweke furaha yako ndani ya mioyo yao,
put your joy in their hearts, that they may now have hope in Jesus
ya kwamba sasa wawe na tumaini ndani ya Kristo na wamtumaini Bwana na wasizitegemea akili zao wenyewe.
and trust the Lord and not lean on their own understanding. I want to ask you, Lord, that, Lord, as they call on you,
Nataka nikuombe Bwana ya kwamba Bwana, wakati wanakuita wewe, uwasikilize na uwasaidie na uwaelekeze na uagize.
listen to them and help them and guide them and instruct them. And so, Lord, I bless their homes,
Hivyo Bwana, nabariki boma zao,
that you may bless them and keep them.
ya kwamba uwabariki na hata uwatunze.
That you
Tumia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kututoa mbali. Mimi ndio mama yake Doreen Onyango. Tumetoka upande wa Alego Siaya. It's a long distance from there. Na tulitoka huko saa 12 asubuhi.
Naanza. The late Mzee Isomi Kataka, a retired civil servant in the Ministry of Lands and Settlement, was born on the 23rd of November 1940. So this is the family background. The late Mzee Kataka was the son of the late Opicha Kataka and Josephine Luther, who was son-in-law to Penina Mukolwe and Jonathan Khabeko. They were siblings with the late Patrick Omukule, Lillian Kataka, Lucy Kataka, and Elvis Kataka. The late Mzee was husband to a retired teacher, Ayuma Beatrice, and were blessed with 7 children, namely Rose Buyengo,